Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili katika hadithi ya Muslim, man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid, yoyote atakayemsikia mtu anatangaza kilichopotea msikitini, jamaa fulani kapotelewa na kitu fulani, au jamani nimepotelewa na kitu fulani, faliyaqul la raddaha Allahu alayka, basi mtu anayemsikia aseme Allah asikirudishe kwako. Yani wewe muombee dua kwamba kisirisiri tuombee Allah la asikirudishe hicho kitu. Limadha? Fa innal masajida lam tubna lihadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa sababu msikiti haukujengwa kwa ajili ya matangazo. Kama watu wa kijiji, watu wa mji wataka kutangaza mambo yao, wafunge mnara na maspika yao watangazie, sio msikitini. Spika za msikiti zitatumika kwa ajili ya durusi za kiilmu, kutumia kwa adhana, na si kwa mambo mengine, kutangazia mipira na mengineyo, au kutangaza vifo na vitu vilivyopotea, peleka kwenye maredio huko. Kwa hiyo ukisikia watu watangaza vitu msikitini kama hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe sema la raddaha Allahu alayka, Allah asirudishe kwako, asikirudishe kabisa, kitu kiendelee kupotea hivyo hivyo. Lakini mambo haya yamefanywa kama ndio sunnatun muttabaa.